Kwa jina anaitwa Sudi Odemba Gunda, ni mwenyekiti wa CCM kata ya Mikocheni. Kata ya Mikocheni ina mitaa 6 na ina matawi 6 inayounda serikali ya kata. Leo ni hitimisho ya mashindano ndani ya kata yetu, hususan katika tawi la Mikocheni A ambao umeandaliwa na Umoja wa Vijana wa tawi la Mikocheni A. Leo ni mashindano ya Chandimu Cup ambayo iliandaliwa na viongozi wa vijana. Mimi ni mara yangu ya kwanza kufika katika haya mashindano leo kama mgeni rasmi, lakini juhudi kubwa ambayo imefanywa na viongozi wa vijana wa tawi la Mikocheni A, na wapongeza sana. Viongozi wengine waige mfano wake. Hii ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mchezo ni afya, mchezo unaleta umoja na mshikamano. Kama mnavyoona wamejaa watu mbalimbali, kuna watoto, kuna vijana, kuna watu wazima, wote wamekuja kushiriki katika mashindano haya. Kwa hiyo kikubwa nawapongeza vijana wa CCM tawi la Mikocheni A, mwenyekiti na katibu pamoja na kamati yake ya utekelezaji ya vijana tawi. Mwenyekiti ndio dereva, katibu ndio mtendaji. Kwa kuandaa mashindano haya hayajawahi kufanyika ndani ya kata ya Mikocheni. Katika historia ya kata ya Mikocheni ni mara ya kwanza imefanyika. Kwa hiyo ninawapa moyo vijana waendelee kufanya na wahamasishe na matawi mengine waweze kufanya. Kwa kweli kikubwa zaidi tunaangalia namna ya kuandaa mashindano mengine ambayo itakuwa ni CCM Cup kata ya Mikocheni, ambao tunataka uanze mwezi wa 4 kwenda wa 5, ambao utasimamiwa na viongozi wa vijana ambao kama chama tutakuwa tunaangalia, chama ni baba tunaangalia, lakini hii ni dira nzuri kama mnavyoona watu wamejitokeza kwa wingi na hawa ndio wapiga kura wetu ndani wa kata ya Mikocheni. Kwa hiyo nawapongeza sana hata vyombo vya habari, hata hapa wapo viongozi wa serikali ya mtaa, wapo viongozi wa chama, katibu wangu wa kata, mwenezi wangu wa kata na wenye viti wa mashina wote na wenye viti wa serikali ya mtaa, ili waige mfano wa vijana wetu wa tawi Mikocheni A.
Kwa jina naitwa Haji Hussein, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mikocheni A. Mashindano haya yameingia katika mtaa wangu wa Mikocheni A, lakini mashindano hayo kupitia mwenyekiti wa vijana wa Mikocheni A ni mashindano ambayo yamefana vibaya sana. Yaani nikiwa namaanisha mashindano hayo yameendeshwa katika harakati nzuri zaidi. Mwenyekiti amepambana kadri alivyopambana na hajawahi kutokea kujaa uwanja huu umati kama huu katika eneo hili la Michungwani. Nampongeza sana mwenyekiti wa vijana kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa kushirikiana na watu mbalimbali kwa kuweza kufanikisha zoezi hili tangu alivyoanza na mpaka leo kufikia siku ya fainali. Baada ya kusema hayo, namshukuru sana mwenyekiti wa vijana kwa kazi kubwa aliyoifanya, na tunaomba aendelee na moyo huu huu, isiwe kwamba hii ndio mwanzo, iwe ndio chanzo na mwanzo wa kuendelea na mashindano hayo katika siku za usoni. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Happiness Lucian Makua, ni mjumbe wa halmashauri kuu kata kupitia UWT. Kwa kweli leo tumekuja kuhudhuria kwenye mashindano haya ya Chandimu ambayo yameanzishwa na mwenyekiti wa vijana wa tawi la Mikocheni A, ndugu Hassani Yasin. Mashindano ni mazuri na vijana wameitikia, wito umekuwa ni mkubwa, watu wamekuwa ni wengi. Kwa hiyo tunampongeza kwa hili jambo na tunatamani iwe mwendelezo, ishie hapa kwa sababu imeshawishi vijana wengi wamekuja kwa ajili ya mashindano.
Kwa majina naitwa Hassani Yasini, ni mwenyekiti wa vijana tawi la Mikocheni A. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo hii mpaka tumefikia tamati ya kuhitimisha jambo letu. Lakini pia nishukuru kwa vijana wote na wanachama wote wa chama waliojitokeza katika kuhakikisha kunisaidia na kunisapoti kwa namna moja au nyingine katika mashindano haya. Leo ndio siku yetu tunahitimisha hili jambo. Kwa hiyo tutakabidhi zawadi kwa washindi wote ambao wameshiriki, lakini pia kwa mshindi wa kwanza leo tunamkabidhi zawadi yake. Kama unavyoona finali inaendelea hii, lakini ikishatimia tamati mwisho wa siku tutakabidhi zawadi yetu. Kama ilivyoada kwa sasa mashindano haya tumeshirikisha timu 8 ambao leo tunampata mshindi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunazidi kuboresha zaidi, hasa katika msimu unaofuata. Msimu unaofuata tumeandaa mashindano haya kukamilisha kwa timu 16. Na zawadi kidogo kuongezeka kutoka hapa tulipotoa, lakini itaongezeka zaidi kulingana na timu ambazo tutakuwa na wingi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili